Katika visa vizuri kabisa ambavyo vinaweza kuwa ni suluhisho la ndoa nyingi katika ndoa za watu ambao kidogo hawapo vizuri na wake zao, hasa tunapozungumzia nyumba ya ndoa, lakini pia chumba cha ndoa. Anahadithia mmoja miongoni mwa rafiki zangu na anasema, nilikutana siku moja na mwenzangu, lakini nilishangazwa na mwenzangu ya kwamba alikuwa anatazama sana wanawake wa nje. Nikamuuliza, mbona unatazama sana wanawake wa nje? Akasema, bana wazuri. Akamwambia, mbona mke wako ni mzuri kuliko hawa? Sasa bana wazuri. Akasema, samahani, naomba nikuulize swali, lakini swali la ndani sana sana sana, swali la chumbani. Akasema, uliza, jihisi upo huru katika maswali yako, kwa sababu sisi ni marafiki, tunaaminiana, hatuwezi kutoleana siri. Akasema, mke wako anapokuja chumbani, mke wako anapokuja chumbani anakuja katika hali gani? Anavaa vazi gani? Akasema, mke wangu anakuja kwa vazi ambalo alilolivaa mwisho wa siku yake. Kuna baadhi ya siku ananijia kama vile anakwenda kusali, amevaa hijabu na vazi kamili, sitra, kama anatoka nje au anaogopa kuna mwanamke gharib ataingia katika nyumba. Akasema, basi tatizo nimelijua, tatizo lako nimelijua, ndio maana unatazama wanawake wa nje, kule nyumbani bado hapajakaa sawa. Akasema, nifanye nini? Akasema, leta riali 50. Hizo pesa za nini wewe? Akasema, nipe riali 50, nitakutengenezea nyumba yako yote mimi. Akasema, basi chukua riali 50 hizi hapa. Akamchukua moja kwa moja, mpendwa mtazamaji, mpaka katika duka la nguo, duka la mavazi. Wakaenda moja kwa moja hawa, mguu mosi mguu pili, mpaka kwenye mavazi ya ndani ya wanawake. Akamwambia nunua hii na hii, na akazipa majina zile nguo kwa asilimia. Asema hii asilimia 70, ina maana ile uhafifu wepesi wa nguo unategemea na vipi mwanamke wake au mke wake atakuwa katika hali fulani. Akasema hii asilimia 70, hii asilimia 60, hii asilimia 7, na akampa mfumo na siku za kuvaa kila nguo. Hii aivae siku kadha, akiwa katika siku fulani za dharura ya mwanamke au ruhusa ya mwanamke avae hii, lakini siku ambazo hana dharura kuna avae nguo fulani. Akasema he wallah, wakazifunga zile nguo katika boksi zuri, kisha akamwambia nenda kampelekee mke wako na mfunze namna au siku za kuvaa kila nguo. Subhanallah, ndugu zangu Waislam, akafanya hivyo, akampelekea ile zawadi mke wake. Baada kama wiki 2 akamtazama jicho, akampa kama utani fulani, akamwambia bwana wewe, mambo yangu yamekuwa bulbul na bardan wa salama, na wanawake wa nje hawafui dafu mbele ya yule wa ndani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja hadithi anasema, atapoona mmoja wenu nje kile ambacho anakitamani, basi afanye pupa na haraka kurudia yule wa nyumbani, kwani wale wa nje wana yale yale ambayo anayo yule wa ndani. Hapa nimekumbuka kisa kingine kizuri, kama mmoja katika wazee huko Unguja au Zanzibar, siku moja aliijiwa na mmoja kati ya watu akiwa amekunja uso, ana huzuni, ana majonzi. Akamwambia, una nini mwenzangu, mbona uko hivi? Akasema, wallahi mambo yangu nyumbani bal chumbani hayaendi sawa kabisa. Huyu mzee akamwambia, hata mimi ningekuwa mke wako wewe, ya mambo yetu yasingekuwa vizuri. Yaani nenda kakoge, jipambe kwa ajili ya mke wako, utaona mambo yatakwenda vipi. Wakakutana baada ya wiki 2, mpendwa mtazamaji, yule jamaa akiwa amefurahi karibu atapiga vigeregere, sema mwimekuwa yamekuwa yamekuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, alikuwa almithal alhai walkhalis, kaifa taish maa azauja. Jitahidi sana. Uthman ibn Affan alikuwa anasema, inni uhibbu an atazayyana lizawjati kama uhibbu an tatazayyana hiya li, mimi napenda kujipamba kwa ajili ya mke wangu kama ninavyopenda yeye ajipambe ajirembe kwa ajili yangu. Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Nafikiri umepata zinga la zingatio.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.